Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la saba la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Marcelino na Petro wafia dini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 30 na ile sura ya 23 aya 6 hadi aya ya 11. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura 17 aya ya 20 hadi aya ya 26. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi aya ya 26. Siku ile Yesu alisali akisema, wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami nawajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulionipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzipokea baraka za Kristo. Hilo ndilo wazo letu la leo, tunaalikwa kuzipokea baraka za Kristo. Mpenzi msikilizaji, baada ya Yesu kutuombea mimi na wewe umoja, leo Yesu anatupa baraka kwa wale wote tutakaokuwa wafuasi wake. Kwa baraka hizi, mpenzi msikilizaji, zinaonyesha wazi kwamba mimi na wewe tumepewa nafasi ya upendeleo kwa kupewa baraka na Kristo. Kwa baraka hizo za Kristo tunaalikwa kuzitumia vyema ili pia kuwavuta wengine ili nao wapate baraka na wao pia wawe na umoja kama sisi pamoja na Kristo na Mungu Baba tulivyo wamoja. Kumbe sasa, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunaalikwa kupokea upendo huo wa Kristo ambao anatupa kwa baraka zake. Basi upendo huo wa Kristo kwa kutupa baraka zake, tuendelee Anapotuombea tuendelee mbele, basi tusichoke kuendelea kuwa wamoja, maana Kristu anatuombea tuwe na umoja, na umoja huo uweze kutawala katika familia zetu, utawale katika jumuiya zetu, utawale katika nchi yetu na katika ulimwengu mzima. Na tunaalikwa mimi na wewe kuwa baraka kwa wengine. Wengine wakituona wapate baraka, na sio wakituona wasitamani kuwa Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Ngebuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.